Sanaa, anapenda muziki. Pia ni mwanamke ambaye binafsi sikuwa tayari kumpoteza, na hata ikitokea nafasi labda nataka kurudi, okay, because mimi mwenyewe bado niko single.
Kwa umoja, watu wa dunia nzima ambao mnasumbuliwa na mahusiano, kwa jina naitwa Monsuly, ni content creator kutokea Tanzania, mshauri wa mahusiano. Bwana, nadhani juzi niliposti video ya dada mmoja ambaye alikuwa anahitaji kusuluhisha mahusiano yake na mpenzi wake ambaye ni bodaboda. Sasa nachoshukuru Mungu, jana pia nimepokea simu kutoka kwa mshikaji mmoja ambaye alikuwa analia bwana, anasema mwanamke wake ameachana naye, ame break up nini na nini. Mshikaji nikawa nimemsikiliza kisa chake na nikamuomba kabisa, je, tunaweza kurekodi hilo tukio ili mradi bibie aone namna gani yeye bado wa thamani mpaka umeamua kutengeneza video kuposti nini na nini, labda aamini kuwa yuko peke yake. Mshikaji akasema poa, basi wewe kama vipi mwanangu, nitembelee sehemu fulani, alafu hata kama unataka kurekodi tu inakuwa kila kitu kinyamwe. Sasa mi leo bwana niko mitaa ya Bamaga, mji huu wa Dar es Salaam. Lengo ni kwamba plani zangu mimi ni kwamba nataka nikamchukue mshikaji ambaye alikuwa na hivyo vipengele vyake kuhusu mahusiano. Brothers, wema ndugu zangu. Bro, nakuaje?
Fresh kama bana
Kama kaa. Mbona kama hutaki kuonekana we ni mmoja wa mtu ambaye unaona hivi?
na mwanangu bana, sema fresh.
Fresh eh? Brother, samahani lakini lengo sio labda kudhalilishana au lengo ni nini? Lengo langu kubwa ni kwamba ufanye hii memory ili kesho hata mwanamke wako huyo ambaye umetengana naye, hata kama akikataa kurudiana na wewe, basi aone kuwa umetumia kila njia ili mradi umrudishe katika maisha yako. So mimi natamani tungesogea pembeni. Hii ni chumako? Ah! Mwanangu, chuma kubwa sana mwanangu. Hivyo hizi waga mnaagiza au ziko hapa hapa Tanzania?
Ah, hii hapo unaweza ukaagiza pia.
Kwa haraka haraka hiyo inakuwa kama ngapi?
Hii milioni 24.
Ah! Oh, milioni 24 ni ST ngapi? Mbili au moja? Ah, ST tatu nasikia.
Brother.
Inakuwaje bro?
Fresh kama niambie.
Shwari ndugu yangu. Mimi bwana, tungepata sehemu ya kukaa ingekuwa unyama, lakini kwa sababu wewe mwenyewe pia uko resi, basi mimi nadhani tunaweza
Tungeenda kupoa hata pale brother. Kuongea maana unajua vitu vyetu vya privacy kidogo.
wapi? Okay, wapi hapa? Tuombe kama wanaweza. Hi. Odi. Hello. Habari. Nakuomba sister mara moja. Nilikuwa nahitaji nikae pale niongee kidogo tu na ndugu yangu one time pale kwenye kile kiti. Kama utakubali. Unaona kile kiti kile? Tunakaa pale kidogo tu. Yes. Nashukuru eh. Sawa.
Sema mzee, mbona kama umeisha sana ndugu yangu?
Ndugu yangu unajua kwani wewe ulivyoachwa ulipangwa.
Mbona mambo haya?
Yani vitu vinavyotokaga kwa bahati mbaya basi inabidi pia vitengenezwe kwa bahati mbaya.
Ah. Yeah, of course, yeah.
Unajua eh? Kwanza majina kamili ni nani ndugu yangu?
Majina kamili. Jina nikisema hata kama nimeachwa itakuwa ni kesheshe. Mimi bwana naitwa Selemani.
Selemani. Ah, akina Selemani wagamie usho nyie.
Ila mimi sio miausho bwana, mimi sio Saiwa Mbosso.
Ah.
Umeona mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Napenda sana. Binafsi
Alikuwa anaitwa nani?
mimi namuitaga Mona.
Oh yeah.
Yeah.
Yeye ni msanii.
Anapenda sana. Anapenda sana.
Okay.
Sana, anapenda muziki. Pia ni mwanamke ambaye binafsi sikuwa tayari kumpoteza, na hata ikitokea nafasi labda nataka kurudi, okay, because mimi mwenyewe bado niko single.
Ya, chanzo kikubwa kilikuwa ni nini mpaka mkagombana?
Chanzo ilikuwa ni baada ya mimi kwenda studio. Usiku nilienda studio nikawa nimelala kule. Unajua mara nyingi toka nikienda studio namcheki kabisa, muona naingia studio ananiambia uko wapi, labda kama anataka kuniona anakuja paka studio au eneo lolote tu.
Studio. Ah, kumbe ni mtu ambaye pia anasupport kazi yako.
Yeah, of course anapenda sana ninachofanya.
Okay, safi sana, safi sana.
Hata dakika mwisho kabla sija release nani Ngoma yangu nishamtumia na ni favorite ngoma ambayo naikubali sana, japokuwa pia mimi nikisikiza pia inanichanganya kwa sababu naona kama vile nilimwandikia yeye.
Oh yeah.
Of course. Ona sasa nilikuwa nimeenda studio, wakati niko studio ilitokea kama vibes zile za studio huku na kule, kawa zile vibes za vijana, si unanielewa? Vibes zetu za vijana zile, mwisho siku nikawa nimepitiwa. Hiyo siku sikurudi, na tulikuwa tumekubaliana baada hapo tuonane. Unaona? Kwa hiyo
Kwani yeye alikuwa na yaani mlikuwa mnaishi pamoja au anaishi kwake na wewe kwake au ni vipi? Au anaishi kwako?
no, yeye alikuwa na kwake, ila pia mara nyingi alikuwa anashinda kwangu.
Kwa hata hiyo siku pia alikuwa kwako.
Hata hiyo siku alikuwa kwangu, na kwa alikuwa ananisubiri, tushakubaliana kwamba ikishafika saa 7 takiwa nirudi nyumbani.
Urudi.
Na hiyo siku nilimwambia bwana njoo studio, lakini akawa ameniambia kwamba kuna baadhi ya vitu hajaviweka sawa nyumbani kule.
Oh yeah.
Nikamwambia poa, na muda wote. Na mara mwisho nakumbuka tuliongea kwa video call wakati ananiulizia kwa studio, kwa anataka kuprove, unajua umeona ana wivu sana, kwa maana hata misunderstand hizi ilitokea hivyo, lakini akawa bado haamini kabisa, anajua labda mimi nilikuwa nataka nimchukue au vipi.
Oh yeah.
Ila ni vitu ambavyo yeye mwenyewe nadhani angekaa chini akajaribu kuzingatia ni mara ngapi mimi namfuata kumwambia kuhusu kuweka sawa haya mambo, pia mpaka wewe mwenyewe binafsi umekuja kunifuata kama hivi, yaani hiyo ni kuonesha jinsi gani mimi bado namkubali sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa nikaongea mengi sana brother, lakini sipendi unaweza.
Sisi tunachotaka yani, ili mradi mimi pia nikienda kusuluhisha upande wa pili inabidi nijue kisa, ili mradi nijue namna gani ya kupunguza ukali wa maneno. Yaani wewe nielezee mimi ndugu yangu.
Sasa hapo kwenye kuweka sawa nadhani hata mwenyewe analitambua. Unaona, nishaongea naye sana. Nishaongea naye sana. Kuna kipindi fulani alikuwa anapokea simu zangu, ila sasa hivi hapokei hata simu yangu. Hata nikisema nimpigie sasa hivi anaweza akapokea simu.
Oh yeah.
Unaona?
Kosa lilikuwa nini?
Kwa kosa ni baada ya kuwa tumekubaliana kwamba mimi nimeenda studio, ila hiyo siku baada ya kukutana na vibes za studio zile, maana tulikuwa tuna ngoma tulikuwa tunaitengeneza ile vibe ya studio, nikawa kidogo nimekula gambe kidogo, mambo yakawa mengi, kwa nikajikuta nimezima
Waga unakunywa pombe.
ya mara moja moja, so mnywaji vile mara moja moja, kwa ile vibe ikawa imepita limit, nikawa nimepitiwa na usingizi.
Oh yeah.
Simu nyingi alipiga simu nyingi sana na studio anapajua, lakini hakuweza kufika, akajua labda mimi. Basi kuanzia ile siku asubuhi nimerudi saa ngapi tu, maana nilivyoshtuka nimeshtuka muda saa 12, inabidi niende kuoga maeneo ya studio pale, kuoga nini, twalie wenge ili niwahi nyumbani. Kufika nyumbani nikamkuta yeye bado amelala. Kila kitendo cha kumkuta yeye bado amelala, kwa bado tunamsemesha, anaona kama vile haelewi. Haelewi, kwa sababu unajua kuna baadhi ya vitu vingine vya ndani sana siwezi kuviexpose.
Yeah. Kwa unavyozani.
Lakini mwisho wa siku kama vile nimemkuta amelala, yeye alicho mind ni mimi kutokupokea simu zake.